Jina yangu kabisa kusema ukweli, mi naitwa Abinjo Namalala Penga aka Shimonzero mwenyewe Rochas Wandera kutoka sehemu za Busia kwenye Iyavo village, huko ndo mimi natokea. Kwanza kusema ukweli, hiyo ni upumbavu yenye Obama amefanya. Sisi tulikuwa tunadhani huyo jamaa akipita sisi tutapunguziwa, sisi kama Waluhya tutapunguziwa nini ukali korokoro irudi chini. Lakini sasa vile alipita akapotelea huko, na sasa hii opportunity imetokea kucha kwa hii country, at least mambo ishuke chini, lakini unapata kwamba anahepa hepa. Sasa tujui ni imposter alisaliwa huko ama huku ndio kwao. Kusema ukweli, kama kwenyu, kwenyu ni kwenyu. Sisi tunasemanga isyenyu ni isyenyu. Kama mtu amezaliwa mahali akuje tu kwa roho safi, si ati kuhepa hepa anakwenda huko na huko Tanzania. Sasa ni wapi? Swali lingine uliza.
One of the reasons zenye wanapatiana for yeye kukosa kukuja ni hiyo mambo ya ICC. Wewe unaona kama hiyo ni reason enough for yeye kukosa kukuja?
Kusema ukweli, hiyo haiwezi kuwa reason enough ati nini ati akose ukuja. Ingekuwa kwamba ati akikuja anashikwa ama yeye ni moja ya suspects, ingekuwa ati nini, lakini ako free, ako free kuja Kenya, asiogope ati oh, ma politicians sijui anafungiwa wapi nini nini. Hapa ni kwenyu, mbona uhepehepe eh? We kuja Kenya tukuone, tukushangilie, mambo kama hiyo kadhalika kadhalika. Na hata kama ni kuku tutakupatia uende nayo huko Amerika uchi market nayo ni sawa, haina noma. Karibu Kenya, karibu Kenya Obama, usikuwe na wasiwasi, usikuwe na noma. ICC iko na pia Kenya iko tu, sisi tuko tu. Vile ulituacha ndio tuko tu, na kutumia barua Obama kama unaweza sikiza. Basi ni hivyo kabisa. Asante.